Maandalizi kuhakikisha kwamba mechi ya leo tunakwenda kupata matokeo, lakini kwanza nawapongeza vijana wetu, wamecheza vizuri pamoja na kwamba tumekosa pointi 3, lakini nawapongeza kwa sababu wamecheza kile ambacho tulihitaji kukifanya tumekifanya, lakini tofauti tu ni kwamba hatujapata matokeo. Kwa hiyo mechi ya leo inatupa nafasi, ni tunachukulia kama changamoto ya kwenda kujipanga tena katika mchezo unaopita. Ligi bado inaendelea, tumebakiza michezo kadhaa na malengo ilikuwa ni kwamba tufanye vizuri kwa kila mchezo katika duru hii ya pili, lakini tumepoteza mechi mbili, kwa hiyo imetupa nafasi nyingine ya kwenda kujipanga zaidi katika michezo inayofuata.
Wapi mlipokosea mpaka msingi?
Christina, lakini ulikaririwa ukisema kwamba dawa ya kuyazuia Yanga ipo kwenu. Leo nini kimetokea? Na mlisema kwamba hamtamzuia Mayele kutetema.
Ya, ni kweli nilizungumza kwa sababu unapokwenda kwenye mchezo hauhitajiki kusema kwamba tunakwenda kucheza sofa tunamwogopa mpinzani. Cha msingi ni kwamba wachezaji walicheza vizuri. Kwa hiyo inapokuja katika swala la kwamba tumekosa matokeo, hiyo sasa inatupa ni sisi nafasi nyingine ya kwenda kujipanga katika mchezo unaofuata. After all ni kwamba ligi bado haijaisha. Tunachokiangalia kwa sasa hivi ni kuangalia michezo iliyosalia, tukafanya vizuri. Tupo katika nafasi ya 7. Leo hii tulihitaji tufanye vizuri, tupande katika nafasi zinazofuata, lakini bado hatujakata tamaa kwa sababu tunahitaji kucheza. Hii ni timu ya Manispaa ya Kinondoni na siku zote tunasema kwamba pira spana, pira kodi, pira mapato bado litazidi kuendelea katika michezo inayofuata. Mechi ya leo kupoteza haimaanishi kwamba KMC hawakuwa bora. Mechi ya leo kupoteza haimaanishi kwamba KMC tulishindwa kuwafunga Yanga, lakini mchezo unapokosea kitu kimoja, wenzako wanatumia advantage ya kwenda kuadhibu. Kwa hiyo tumeachana mchezo wa leo, tunakwenda kujipanga na mchezo unaofuata.
Vipi unamwambia Hassan Bumbuli ambaye katoka kusema hapa kwamba amewanyoa nyie na atakayefuata yoyote atanyolewa vipi?
Je, mlikuwa mna ahadi yoyote kabla ya mchezo?
Hawezi akasema kwamba katunyoa kama fanya nini. Ni narudia tena, sina kauli tofauti kwamba matokeo ya leo ni sehemu ya mchezo, kwamba sio kwa sababu tumepoteza basi sijui ndio kitu gani. Hapana, yeye amepata pointi 3, tunampongeza. Mpinzani lazima mpongeze, tunampongeza kwa kupata matokeo, lakini haimaanishi kwamba KMC hatukuwa bora. Bado nasisitiza vijana wetu walikuwa bora na walicheza vizuri. Swala la kwamba hatukupata matokeo, hicho ni kitu kingine.